Nafikiri kama mlivyosikia Meneja Sai alivyoongea, ni machache ya kuchangia, lakini ni mengi ya kusubiri kuyaona. Nafikiri hii ni kwa mara ya kwanza Tanzania tunaenda kupata vitu tofauti ambavyo vinaenda kuwakilisha taifa letu duniani. Na sio vitu tu, tukisema vitu ina maana ni vitu ambavyo vimeandaliwa, ambavyo tuna uhakika vitakwenda kukidhi katika mahitaji ya dunia. Kama unavyoona tuko na wataalamu hapa ambao wamekaa wakapika, wakakaa kwa umakini, wakamtengeneza huyu mtu. Lakini hayo yote tisa, mimi nafikiri tarehe 15 Tanzania na ulimwengu kiujumla, kupitia ndugu zetu waandishi wa habari, tunaamini tutakwenda kuitambulisha Tanzania kidunia, na ndio maana tuna slogan inasema Bongo to the world. Kwa hiyo maana kubwa ni kwamba tunataka hii product iliyoandaliwa na wataalamu walioshiba kabisa kwa elimu za juu ifike duniani, lakini ikiwa inaliwakilisha taifa letu la Tanzania. Nafikiri kila mmoja atakuwa proud na hili, na ni kitu ambacho hakijawahi kutokea Tanzania. Tunazalisha vitu vya hapa hapa, lakini sisi tumemtuma mtu kaenda kupikwa. Unafikiri ni kitu cha kawaida hicho? Sasa mimi ni nani? Wewe ni nani ndugu yangu? Usiweze kuona maajabu haya ambayo yameandaliwa. Yako maajabu sita, na kila ajabu moja naamini litakwenda kusimama kama lilivyo na nguvu yake ya pekee na kuleta mapinduzi makubwa sana ya kulitangaza taifa letu kidunia. Kama alivyosema mwenzangu, ni mengi sana, siwezi nikaongea peke yangu nikamaliza, lakini tu niwasihi, kama wewe ni mdau wa maendeleo na unataka kuiona Tanzania ikiwa duniani, basi tarehe 15 sio ya wewe kukosa. Mwandishi wa habari, mdau, mwekezaji, watu mbalimbali, sekta na taasisi mbalimbali. Nafikiri hii siku itakuwa ni ya muhimu sana kwenu. Najua mtatoa kitu ambacho na nyinyi kwenye taasisi yenu kitakwenda kuwasaidia huko mbele. Au ndugu yangu wewe unasemaje?
Ya iko hivyo. Kama ndugu zangu walivyoongea hapa, mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya kusema kwamba mpaka hapa mimi nilipofikia ni wajibu wangu wa kusimamia vipaji na kuendeleza vijana. Kwa hiyo sina mengi zaidi. Kwa hiyo nikisema niongee sana afu tufike tarehe hiyo kitu kisifanyike, itakuwa ni aibu sana kwangu, lakini mimi nawaahidi kwamba tusubiri tarehe 15 tuone kiumbe ambacho kimeandaliwa na wataalamu wote ambao wako hapa nyuma, na ni kitu kizuri sana, italeta chachu kwa vijana wengine pia kuwa na matumaini kwamba kumbe kuna watu wanataka kutuandaa na inabidi tuwe na determination kwa kitu ambacho tunachokifanya na ndoto zetu zitimie. Kwa hiyo mimi sina mengi sana, huwa sio muongeaji sana. Kwa hiyo tusubiri tu tarehe hiyo, kila kitu nahisi wenzangu wameongea hapa. Sina mengi, asante sana waandishi wa habari.
Kama tulivyopata kusikia wenye jambo pia wamesema tusubiri tarehe 15 tuone kiumbe anakuja na mambo sita ya aina gani, na kila jambo analibeba katika ukubwa wake. Tupate kuwasikia timu wataalamu waliolibeba hilo jambo kwa ujumla, lakini pia
Ila tu tuwakumbushe jamani, hiki kiumbe kisije kikawatisha, maana ni cha ajabu sana. Hilo tu mkae mkilijua, kuweni na shauku na kila kitu cha kuona. Ni kiumbe cha ajabu sana huyu.
hakika
Au madaktari mnasemaje? Watu hawatashtuka.
hawatashtuka
Nimejiandaa. Maana tunaposema kiumbe, mimi mwenyewe I'm very excited to be honest. Nimeshiriki lakini sijakiona. Wanasema ni cha ajabu, kinatisha, kina uwezo wa kufikiria mara nyingi kwa wakati mmoja na kuzalisha kitu ambacho wewe unaweza kuwa unakihitaji na kikakupa. Sasa nafikiri hicho ni kiumbe gani? Ni kompyuta au ni nini? Imetengenezwa kupitia nini?
Kwa vile wataalamu tulivyokuwa wanatuonyesha, tukasema huyu tumpe jina kama ndege yule eagle.
Sasa subiri. Jina unataka ulitaje hapa?
Tumpe jina.
Kwa tuwaambie watu.
Tukasema tuwaambie sisi kwa vile ambavyo tumeona, tukasema huyu anafanana na yule ndege eagle.
Kwa sababu anaenda umbali mrefu, amebeba hayo mambo, Eagle anaweza kubeba ndege wenzie.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema huyu tumpe neno jina Eagle. Kwa hiyo inawezekana wewe ukamwona ukampa jina lingine, lakini sisi mpaka sasa tumesema huyu kwetu ni Eagle.
Yeah. Nafikiri ladies and gentlemen mnajua eagle maana yake, si ndio?
Yeah.
Si ndio mwewe? Na maana akiwa juu anaona vitu vingi chini.
Anaona vingi vilivyokuwa chini.
Jamani, utakuwa unasubiri nini sasa? Mimi nafikiri tarehe 15 sio siku ya kuikosa kabisa, ikiwa wewe ni mdau wa maendeleo.
Nafikiri sisi tutakuwa tuwape fursa nao wataalamu waje kuelezea ilikuwaje na walikujaje, watuambie kiumbe gani, ili changamoto ilikuwa wapi na vitu kama hivyo, binadamu au nini.
Watambue kidogo ni kiumbe gani, yani at least kipo kwenye muundo wa binadamu au nini? Tunafanyaje?
Yani ni Bongo. Ukitafuta Bongo katika nchi nyingine huwezi kuikuta, utaikuta hapa hapa Bongo. Ndio maana tukaita Bongo to the world. Yani hakuna tena kiumbe ambaye atakuja kuwa kama kiumbe huyu. Napenda kumwita Ali. Asanteni, tunawakaribisha sana siku ya tarehe 15. Nafikiri tuje tushuhudie ni nini na kiumbe wa design ya aina gani atakayekuja kufanya makubwa na vitu vyake hivyo sita. Asante, labda nimkaribishe daktari mwenzangu amuelezee zaidi huyu kiumbe kwa yeye anavyomuelewa.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu. Lakini pia nafikiri watu wengi leo mtashangaa na mtashtuka kwamba hii ni sinema au nini, lakini hii sio sinema. Hii ni surprise kubwa sana. Kwa hiyo kama mmezoea kumuona daktari kwenye sinema na kadhalika, leo kidogo tofauti fulani. Kwa hiyo mimi nafikiri sitaki niongee mengi sana. Kikubwa tu naomba tarehe 15 usikose kufika mahali husika. Nafikiri ukifika pale utamuona huyu kiumbe ni kiumbe namna gani, ni kiumbe yupi. Na mimi nafikiri mengi tutajifundisha kuhusu hili ambalo tukio siku hiyo ambayo tutakayoliona. Nafikiri mengi tutayaona na tutafurahia. Nafikiri nisingependa kuongea mengi sana. Kubwa tu siku hiyo tusikose kufika. Karibuni sana.
Yeah, okay. Asanteni sana. Mimi naweza nikasema I'm so excited kwa hiki ambacho tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu kukifanya, na itakuwa ni real evidence kwa Watanzania kwamba kuna watu ambao wanaweza wakafanya vitu vikubwa kutokea ndani na nje ya nchi. That's why tumeleta kitu kinaitwa Bongo to the World. Kwa hiyo ni kutokana tu na timu ya wataalamu, madaktari kama unavyotuona, kukaa chini na kuplani na kudiskasi namna gani tunaweza tukafanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, ametusaidia kwa kiasi kikubwa, na yule kiumbe ambaye tulimtuma amekwenda na amefanikiwa kule nchi za watu na amepata matokeo chanya. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi ni faraja kubwa, ndio Sisi tunamshukuru Mungu, tunaamini kwa vichwa hivi jumlisha na timu nzima ya wakurugenzi na mameneja, hatuwezi tukatoa kitu kibovu, hatuwezi tukamleta kiumbe ambaye hana manufaa kwa Watanzania.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo I think everything will be okay. Watanzania kwa ujumla, watu wote mkae tayari, tarehe 15 ni tarehe ya maajabu.